Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Rais wa mpito wa Mali Assimi Goita amenusurika kifo kwa kuchomwa kisu akiwa katika msikiti mkuu Bamako hii leo. Rais Goita amefika msikitini hapo kwa ajili ya ibada ya Eid kabla ya kujitokeza kwa watu wawili waliojaribu kufanya mashambulizi kwa kumchoma kisu bila ya mafanikio. Rais huyo wa mpito ameingia madarakani tangu mwezi Mei tarehe 24 mwaka huu. Akiwa katika eneo la tukio, waziri wa masuala ya kidini Mamadou Kon ameliambia shirika la habari la AFP kuwa mtu mmoja amejaribu kufanya tukio hilo katika msikiti mkuu wa Bamako wa kumuua rais wa mpito kwa kisu. Amesema kwamba pamoja na jaribio hilo, lakini wamewahi kumdhibiti yeye pamoja na mwingine ambaye walikuwa wakishirikiana. Amesema kwamba ilikuwa ni baada ya swala na hotuba ya imamu, wakati imamu alikuwa akijiandaa kwenda kuchinja kondoo wake, ndipo kijana huyo alipojaribu kumchoma Assimi Goita katika eneo la mgongo, lakini mtu mwingine ndiye aliyejeruhiwa. Mali imeshuhudia majaribio mawili ya mapinduzi katika kipindi cha mwaka mmoja. Jaribio la kwanza lilifanyika mwezi wa Agosti mwaka 2020 na kisa cha Mei mwaka huu, majaribio ambayo yaliongozwa na Colonel Assimi Goita ambaye tangu wakati huo amekuwa ni rais wa mpito. Waziri mkuu wa mpito aliyekuwa akishikilia madaraka Haiti tangu kuuawa kwa Rais Jovenel Moise amekubali kujiuzuru ili kutoa nafasi ya kuundwa kwa serikali inayojumuisha pande zote na kuongeza matumaini ya kurejea kwa utulivu katika nchi hiyo iliyotumbukia katika vurugu zisizoisha. Claude Joseph anakabidhi madaraka kwa serikali mpya ambayo itajitwisha jukumu la kuandaa uchaguzi, na sasa serikali itaongozwa na Ariel Henry aliyeteuliwa na Moise kuchukua nafasi ya Claude Joseph siku chache kabla ya kifo cha rais huyo wa Haiti kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake Port-au-Prince mapema Julai 7. Tangazo hilo limeleta matumaini ya kumaliza mikwamo nchini humo baada ya Marekani yenye ushawishi mkubwa kisiasa nchini Haiti kujiunga na mamlaka nyingine kumtaka Claude Joseph kuondoka madarakani. Claude Joseph alijitangazia waziri mkuu muda mfupi baadaye tangu kuuawa kwa Rais Jovenel Moise, licha ya Henry kuwa mtu aliyeteuliwa na rais kabla ya kifo chake, ingawa hajaapishwa. Raia wa Haiti wameanza misururu ya sherehe kadhaa rasmi za kumwenzi Rais Jovenel Moise aliyeuawa nyumbani kwake wiki mbili zilizopita. Mwili wa rais wa Haiti aliyeuawa umetarajiwa kupelekwa ikulu kabla ya alfajiri katika makumbusho ya kitaifa ya Pantheon katika mji mkuu wa Port-au-Prince, ikiwa ni mwanzo wa sherehe za kumwenzi na kutoa heshima ya mwisho kwa kiongozi huyo aliyeuawa Julai 7 mwaka huu. Sherehe hizo zinafanyika katika wakati ambapo waziri mkuu mteule Ariel Henry anajiandaa kumrithi waziri mkuu wa mpito Claude Joseph aliyechukua uongozi wa Haiti baada ya mauaji ya rais huyo. Mtaalamu wa siasa za Haiti kutoka chuo kikuu cha Virginia anasema kuondoka kwa Joseph madarakani ni kitu kilichotarajiwa na kila mtu na kwamba kila kinachoendelea Haiti kwa sasa hakiko tena chini yake. Utafiti mpya uliofanywa na shirika la kazi la Umoja wa Mataifa la ILO umeonyesha ni wanawake wachache sana kati ya wengi waliopoteza ajira kutokana na athari za janga la virusi vya Corona watakaoweza kupata kazi ikilinganishwa na wanaume. Taarifa ya utafiti mpya uliofanywa na shirika hilo na kutangazwa huko Geneva, Uswisi, imesema kuwa kuna upotevu mkubwa wa ajira na mateso kwa wanawake katika kipindi cha janga hilo, lakini bado wanawake wataendelea kuathirika. Utafiti huo umeonyesha kuwa kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020 ajira kwa wanawake zimepungua kwa asilimia 4.2 duniani, ikiwakilisha ajira milioni 54, wakati wanaume walioathirika wakiwa na asilimia 3 tu ya ajira katika ajira milioni 60. Hii inamaanisha kuwa kutakuwa na upungufu mkubwa wa wanawake milioni 13 katika ajira mwaka huu ikilinganishwa na mwaka 2019, ilhali idadi ya wanaume katika ajira inatarajiwa kuongezeka kwa viwango vilivyoonekana katika miaka miwili. Kwa maana nyingine ni kuwa asilimia 43 tu ya wanawake walio katika umri wa kuajiriwa ndio watakaopata ajira kwa mwaka 2021 ikilinganishwa na asilimia 69 ya wanaume ambao wanatarajiwa kupata ajira mwaka huu. Utafiti huo umeonyesha wanawake wamekuwa waathirika wakubwa katika ajira na kukosa kipato, sababu maeneo wanayofanyia kazi ndio wameathirika zaidi na janga la Corona, mfano katika sekta za malazi, chakula pamoja na utengenezaji. Sio kila bara limeshuhudia hali mbaya kwa kufanana. Kwa mfano, utafiti umeonyesha ajira huko bara la Amerika zimeathirika vibaya. Kiwango cha ajira kimeshuka kwa zaidi ya 9%. Hii inafuatiwa na nchi za Kiarabu ambazo ajira zimeshuka kwa zaidi ya 9%, ikifuatiwa na bara la Asia Pacific kwa 3.8%. Bara la Ulaya limeshuhudia anguko la ajira kwa 2.5% na Asia ya Kati ikiwa na 1.9% ya kiwango cha ajira zilizopotea. Kwa upande wa Afrika, ajira kwa wanaume zimepungua kwa 0.1% kati ya mwaka 2019 na 2020, wakati ajira za wanawake zikipungua kwa 1.9%. Nchi ya Ethiopia imetangaza kuwa imefikia malengo yake ya mwaka wa pili kujaza bwawa lake kubwa kwa kutumia maji ya mto Nile. Kuendelea na mradi wa kuzalisha umeme ambao umeendelea kuzua wasiwasi kati yake na nchi za Misri na Sudan. Waziri wa maji wa Ethiopia Seleshi Bekele amethibitisha hatua hiyo na kusema kuwa kwa sasa kuna maji ya kutosha kuanza uzalishaji wa umeme. Hii imekuja baada ya Ethiopia kuanza harakati za kuanza kujaza bwawa hilo katika mwaka uliopita, na hatua ya pili imekuja mapema kinyume na ilivyotarajiwa kwamba ingefanyika kufikia mwishoni mwa mwezi Agosti. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter, waziri huyo wa maji ameeleza kuwa mafanikio haya yamekuja haraka kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hilo. Ujenzi wa bwawa hilo ulianza mwaka 2011 na umekuwa kiini cha mvutano kati ya Ethiopia, Sudan na Misri, huku mataifa hayo mawili yakidai mradi huo utasababisha wananchi wao kushuhudia uhaba wa maji ambayo chanzo chake ni mto Nile. Kundi la waasi la National Salvation Front, yani NAS au NAS, linaloongozwa na Thomas Cirillo bado ni tishio kwa usalama wa taifa nchini Sudan Kusini, hasa katika eneo la Great Equatoria, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa jeshi hilo Meja Lul Ruai Koang. Meja Jenerali Koang amesema kwamba kundi la NAS limekuwa likitekeleza mashambulizi kwa misingi ya kisiasa na kutatiza usalama katika eneo zima la Equatoria kama vile eneo la kati na magharibi. Meja Jenerali Koang hata hivyo amesema kwamba hali ya usalama nchini Sudan Kusini haiwezi kulinganishwa na awali kabla ya kutiwa saini kwa mkataba wa amani, akisema mkataba huo umechangia kuimarika kwa hali ya usalama katika taifa la Sudan. Kwa mujibu wa Meja Jenerali Koang, serikali inatumia mbinu zote kushawishi makundi ya waasi kusitisha vita, ikiwemo kushawishi makundi hayo kujiunga na serikali ili kufikia suluhu ya kisiasa ambayo imekuwa donda lisilopona katika taifa hilo la Sudan Kusini. Wataalamu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa wameitaka serikali ya Mali walinde watu wanaoitwa watumwa ndani ya nchi hiyo kufuatia ongezeko maradufu kwa mwaka huu vitendo vya ukatili dhidi yao ikilinganishwa na mwaka 2020. Taarifa kutoka ofisi ya kamishna mkuu wa haki za kibinadamu mjini Geneva, Uswisi, kwa vyombo vya habari imesema kuwa wataalamu hao wametoa wito kufuatia tukio la tarehe 4 mwezi huu wa Julai huko mashariki mwa mkoa wa Kayes, ambako wananchi wa kijiji cha Makhadugu walitumia silaha kama mapanga kuzuia watu hao wanaoitwa watumwa kushiriki katika shughuli za kilimo. Watu 12 wakiwemo wanawake watatu ambao hawakushiriki katika vurugu hizo walijeruhiwa. Nchi ya Mali ilipiga marufuku utumwa mwaka 1905, lakini mfumo wa utumwa wa asili bado unaendelea, ambapo familia ambazo mababu zao walikuwa watumwa wanaendelea kuonekana ni watumwa mbele ya familia ambazo mababu zao walikuwa ni mabwana, na watu ambao wanatoka katika utumwa wanafanya kazi bila ya kulipwa chochote, wananyimwa mahitaji muhimu na haki za kibinadamu pamoja na utu. Watu ambao wanakataa kufanya kazi kama watumwa pamoja na asasi za kiraia zinazotetea kupinga utumwa mara kwa mara hushambuliwa na viongozi wa kimila au kidini na washirika wao. Kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS limedai kuhusika na shambulizi la bomu la kujitoa muhanga lililofanyika katika soko lenye shughuli nyingi katika mji mkuu wa Iraq, yani Baghdad, kuelekea sikukuu ya Eid na kuwaua watu 30. Katika ujumbe uliochapishwa katika mtandao wa Telegram, kundi hilo limesema kuwa mshambuliaji wa kutoa muhanga Abu Hamza Al-Iraq amelipua katika mji wa Sadri mashariki mwa Baghdad siku ya Jumatatu usiku, na kuna watu 30 majeruhiwa na wengine 35 katika shambulio baya zaidi kuwahi kushuhudiwa Baghdad katika miaka hivi karibuni. Kwa mujibu wa mpiga picha wa shirika la habari la AFP, ni kuwa sehemu za miili ya waathiriwa ilitapakaa katika soko hilo ambalo lilikuwa limejaa watu waliokuwa wakinunua vyakula kuelekea sikukuu ya Eid al-Adha. Rais wa Iraq Barham Saleh amelitaja shambulio hilo la kujitoa mhanga kama uhalifu mbaya na kutoa pole kwa waathiriwa. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.